Utafiti uliofanywa na watafiti kutoka chuo kikuu cha Sheffield katika taifa la Uingereza umesema kwamba mwanamume ambaye ameoa wanawake kuanzia wawili ana uwezekano wa kuishi maisha marefu zaidi kwa asilimia 12, tofauti na mwanamume ambaye anaishi na mke mmoja. Watafiti hao wanasema kwamba kuoa wanawake wengi kunaweza kuwa ni siri ya maisha ya furaha na maisha marefu. Utafiti huo umeonyesha kuwa mwanamume ambaye anaoa mke zaidi ya mmoja na kuwa na familia kubwa hupata matunzo bora wakati wa utu uzima wake na huishi kwa muda mrefu kwa mambo kadhaa ambayo yameonekana katika utafiti huo. Watafiti Frine Elberg pamoja na Brown Smith wanasema katika taarifa zao kwamba kupitia uchunguzi ambao wameufanya umebaini kwamba ndoa ya mke wa pili, yani kwa maana ya kwamba mke mdogo, huchochea zaidi kuongeza upendo katika ndoa ya kwanza, kwa maana ya mke wa kwanza. Yani yule mke wa pili anapokuwa ameingia, basi uwezekano ni mkubwa sana kwa mwanamume kutomchoka mke wa kwanza, kwa sababu kuna wakati pia atakuwa akimmisimisi, na hivyo hurejesha urafiki wa karibu na huboresha uhusiano wao wa kindoa. Watafiti hawa Frine Elberg pamoja na Brown Smith wanasema kwamba kwa kawaida mwanaume huchoshwa na uhusiano wa ndoa moja baada ya muda, wakiitaja hali ambayo hujitokeza mara baada ya mume na mke kuishi kwa muda mrefu, wakikiita ni kimya cha ndoa. Yani kwa maana ya kwamba kule kuanza kuchokana chokana kule, manake ndoa sasa inakuwa imeelekea kimya, haifanyi tena kazi. Utafiti huu umehusisha ndoa zaidi ya 700 kutoka nchi mbalimbali ambako ni kawaida kwa mwanamume kuoa mke zaidi ya mmoja, ambapo matokeo yakaonyesha kwamba wengi ambao wameoa mke zaidi ya mmoja basi wameishi maisha marefu zaidi kuliko wale ambao wameoa mke mmoja pekee. Waona mtazamo gani kuhusiana na huu utafiti kutoka chuo kikuu cha Sheffield katika taifa la Uingereza, lakini pia ukiwa umeongozwa na hawa watafiti ambao wao wanaamini kabisa kwamba ndoa kuanzia wake wawili basi inaleta furaha zaidi kuliko ndoa ya mke mmoja, kwa sababu huduma zinaongezeka, uangalizi unaongezeka, lakini pia inatengeneza uhusiano mzuri zaidi kwa mke wa kwanza. Yani badala ya kumchoka mapema, basi kwa sababu utakuwa pia unahusika na huku kwingine, naye pia kunamfanya kuwa karibu zaidi na kumfanya kuwa rafiki zaidi. Kibongobongo hii imekaaje? Tupe comment yako hapo chini na sisi pia itatufikia.